Na mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Na mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto sasa imeamua kuchukua mkondo mwingine baada ya mahakama kuweza kutupilia mbali uamuzi wa kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa juu ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kupitia kwa bunge la kitaifa na yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula wameweza kukata rufaa katika mahakama ya juu, ambapo sasa viongozi hao wa Kenya Kwanza wanataka sasa maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na mahakama ya rufaa yaweze kutupiliwa mbali ili mradi wa nyumba za bei nafuu uweze kuendelea. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa siku ya leo kwenye vyombo vya habari, ni wazi kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto haitakubali mahakama iweze kutoa maamuzi ambayo yanapinga miradi ya serikali. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza wameweza kuwasilisha rufaa katika mahakama ya juu ya kuweza kupinga yale maamuzi ambayo yalikuwa yametolewa na mahakama ya rufaa ya kuweza kusitisha shughuli ya kuweza kuwatoza Wakenya ili kuweza kulipia nyumba za bei nafuu. Ikumbuke kwamba mahakama ya rufaa iliweza kukubaliana na mahakama kuu kuhusiana na shughuli ya kuweza kusimamisha kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa juu, na sasa mahakama ya juu sasa imeweza kupewa tena kesi nyingine, ambapo kesi hiyo ni ya kuweza kupinga au uamuzi ambao ulikuwa umetolewa na mahakama ya rufaa ya kuweza kupinga shughuli ya kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa juu ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba rufaa ambayo imeweza kuwasilishwa na muungano wa Kenya Kwanza itaweza kufaulu ama unafikiria kwamba huenda ikatupiliwa mbali? Hayo yanajiri wakati ambapo viongozi kutoka maeneo mbalimbali na pia viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza na wale ambao ni wakazi wa hapa nchini Kenya wameweza kuandamana siku ya leo katika mahakama ya Milimani kule Nairobi, wakiweza kutaka sasa mahakama iweze kutupilia mbali uamuzi ambao ilikuwa imeutoa wa kuweza kusimamisha mradi wa nyumba za bei nafuu. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.